Asante. Kama alivyosema Jovial amewasili Kenya, amewasili Tanzania kwa ajili ya The Orange Concert kwa msimu wa tatu. Nadhani ni moja ya performers wetu kwa siku ya kesho. Kwa hiyo atakuwepo hapa leo na kesho kwa ajili ya The Orange Concert. Yes.
Sawa. Karibu Tanzania.
Asante.
Hii ni naweza nikasema taasisi ya inahusika mambo ya wanawake.
Okay.
Mabinti, wanawake in general. Na wewe ukiwa kama mwanamke na ni siku ya wanawake duniani.
Okay.
Tuambie kwanza how you feel kuja kwenye tukio kubwa kama ile ambalo limeandaliwa na Orange.
Kwanza mimi kama mwanamke najisikia raha, najisikia vizuri because being a female artist, it hasn't been easy for us women, unaona, eh? It's a male dominant industry. Yeah. So mi najisikia poa, alafu it's outside my country, this is another country, but it's still home. So I'm highly privileged. Yes.
Sawa. Hivi kuperform Tanzania hii ni mara ngapi? Najua huku ni nyumbani kwako pia.
Hii ni mara ya pili itakuwa.
Ya kwanza ilikuwaje?
Yes. Ilikuwa poa sana, ilikuwa poa sana though show ili happen abruptly kwa sababu tulikuwa tunafaa kurudi Kenya, tulikuwa na kazi ingine pia, but I'm just super excited about the Dadahood, the Orange concert. It's gonna be vibes.
Okay, unaenda kukutana na wasanii wengine pia wa kike kutoka Tanzania. Sasa labda nini ambacho wewe unatamani kukutana na kuzungumza nao wenzio kutoka Tanzania?
Mimi I'd say that naweza penda tu kushare good vibes with them. Unajua wanawake wanasemaga wanawake hatupendani and all that nini. But I feel like this is a good opportunity for us to be in the same table, the same event, and just supporting each other. So
Lakini hiyo kauli ni kweli? Mpendani?
I don't think so. It depends. I feel like hata kuna wale wanaume wenye hawapendani. It just has to do with somebody's personality and you as an individual. Yes.
Ni wasanii gani wa kike wa Tanzania ambao una connection nao nzuri, unazungumza labda mambo ya collab na nini?
Wa kike? Oh, wow. There's a time tulikuwa tunaongea na Mauasama, Mimi Mars. I wish her a quick recovery. Yeah, I think Nandy kuna time pia tushaikuwa live na yeye pamoja. So like we're trying to build that friendship even more. Unajua kutengeneza kazi lazima kukuwe na chemistry and that deeper friendship kuweza kutengeneza kazi nzuri.
Sawa. Lingine.